Mungu analetaga vitu vyake ndani ya mtu, vikikaa ndani yake vikikaa ndani yako, ukitazama nchi namna hii unaona fursa, wakati wengine hawaoni. Ukisimama Dar es Salaam namna hii unaona fursa. Ukisimama Arusha namna hii unaona fursa, na wakati wengine hawaoni. Unapoona fursa unaanzisha. Huanzishi kwa mtaji ulionayo, unaanzisha na mtaji wa ufahamu wa Mungu ulioleta ndani yako fursa. Ndio maana watu nakuta anaandika kitu kinachoitwa proposal. Sema proposal. Unapoandika proposal, maana yake mtu huyu kuna kitu ana proposal anaandika, alafu kwa sababu amegundua kitu fulani, hiki kitakuwa hivi, kitakuwa hivi, kitu ghafla wenye hela wanatokezea, nasema tunakudhamini, tunaelewa unachotaka kukifanya. Sema fursa inatoka kwa Mungu, analeta hicho kipawa ndani ya mtu. Huyu mtu anaitwa Uri mwana wa Huri wa kabila la Dani, alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini Mungu akashusha kitu fulani ndani yake. Aliposhusha akaona fursa. Fursa gani? Ya kuvumbua vitu. Kazi yake ya kuvumbua. Unajua maana ya kuvumbua? Akawa mwelewa wa kugundua mambo. Wakati wengine uthamani wa mtu unaanzaka pale. Uthamani wa fedha kumkimbilia mwanadamu unaanzaka pale. Pesa haiwezi kuja kama Mungu hajaachilia kipawa cha nini cha kufanya. Ije ifanye nini? Si Bwana anasema, Bwana asipolinda mji, akeshaye anafanya kazi. Kama hajakupa idea, hajakupa wazo, hajakupa fursa kutokana na ile kipawa, unaweza ukafundishwa shule ukapata na mtaji, ukiwekeza hapo unafilisika. Kwa nini? Kuna wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, wafalme ambao kazi yao wanazuiaga kama walivyomzuia Danieli. Kuna wasomi wengi, kuna wataalamu wengi, kuna wafanyabiashara wengi, kuna wanataaluma wengi ambao wanapata mitaji, na ukiangalia walivyochora, walivyopanga, unampa saluti. Lakini akiingia eneo la kazi mwaka moja anafilisika, mwaka moja biashara inakufa. Kwa nini? Unapopata wazo, kama huna ulinzi kwenye ulimwengu wa roho, maadui wale ambao hawataki nchi yenu ifanikiwe, watu wako wafanikiwe, wao wenyewe ndio watakupiga kwenye ulimwengu wa roho na ile roho. Kila wanachoshika kina.